Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, anakutana mkutano kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mrembo, namzungumzia Wema Sepetu, kadada kapole, katoto kazuri, miaka nenda miaka rudi hakazeeki. Ndo haka sasa ukisikia kwamba miaka nenda miaka rudi yuko vile vile, basi huyu mrembo namzungumzia Wema Sepetu huwa habadiliki sura yake na yuko vile vile, yuko mpya, yani mpya OG kabisa. Sasa kuna video hapo imeweza kupostiwa ya mrembo huyu akiwa jikoni anaandaa msosi kwa ajili yake, lakini pia kwa ajili ya kibaba wake. Kama sijui yupo au bado mwamba anazunguka zunguka na Wasafi Festival sijajua, lakini dada anapika alafu anajimbisha wimbo wake kwamba kujipostisha wimbo kwake MBOSSO, Selemani we Sele, vitu kama hivyo. Dada mpole, dada mzuri, dada mrembo, dada anavutia kweli kweli. Ukimwangalia tu kwamba yes mashallah, huyu mwanamke kapo leo kesho na kesho kutwa, yani hakatakuja kuchuja hata siku na moja. Mwanadada huyu Wema Sepetu, endapo ataendelea kujitunza hivyo hivyo atabaki hivyo hivyo na uzuri wake. Sasa mtu angalie kwanza video ambayo imeweza imepostiwa kwenye peji za udaku, kabla tuone pia watu wasema nini kwenye comments, mtoto akiwa jikoni.
Man kujipostisha kama we bosi yangu. We Selemani we Sele Sele Sele. We Selemani we Sele Sele Sele. Nilikuwa nataka kukata keki. I wanted to cut a keki. Man kujipostisha kama we bosi yangu. We Selemani we Sele Sele Sele. We Selemani we Sele Sele Sele. Nilikuwa nataka kukata keki. I wanted to cut a keki. Man kujipostisha kama we bosi yangu.
Kabla kuangalia basi kwamba mkome mnaosema oh Chimama wakati mkome mnaomsema Chimama wakati wa kupika kufunika nywele, maana hamchelewi nyie, mwenzenu ni msafi mpaka basi.
We Selemani we Sele Sele Sele. We Selemani we Sele Sele Sele.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuja kusema kwamba oh bana, ukiwa jikoni jitahidi kufunika nywele zako, lakini ni vizuri pia lakini kwa sababu anapika chakula chake mwenyewe, hata kama akipata madhara akaugua basi itakuwa ni yeye, lakini washauri wameshamshauri kwamba jitahidi sana uwe unafunika nywele ukiwa jikoni.
Nilikuwa nataka kukata keki. I wanted to cut a keki. Man kujipostisha kama we bosi yangu.
Ni ushauri mzuri by the way, si kwamba ni tusi na wala sio kwamba ni kitu kibaya, wanamshauri kitu cha ukweli kwamba inafikia hatua sasa unapokuwa jikoni unafunika nywele zako ndio itapendeza zaidi.
We Selemani we Sele Sele Sele. We Selemani we Sele Sele Sele.
Sasa kwamba nasemaje, dada mimi nampenda huyu, nikapole jamani.
Nilikuwa nataka kukata keki. I wanted to cut a keki.
Hivi Wema Sepetu atakujaga kukua kabisa, awe mdada mkubwa na akili zibadilike.
Man kujipostisha kama we bosi yangu.
Mbona unaga vile anaishi maisha ya kitoto kitoto sana. Mbona kama vile ni mjamzito au nyie mnaonaje jamani?
We Selemani we Sele Sele Sele.
Mimi nikimwangalia namuona kama vile ana mimba huyu dada, au nyie mnasemaje?
We Selemani we Sele Sele Sele.
Wanasema Wema du, hiyo sauti shogangu umezidi sasa jamani. Kisauti chembamba namna hiyo kweli. Wanasema kwamba mbona ni hatari.
Nilikuwa nataka kukata keki.
Wanasema kwamba hapo hiyo nini kwanza jamani, mimi sijaelewa, kinanukia mpaka huku.
I wanted to cut a keki.
Sasa jamani, yani Zuma una majungu kweli kweli. Kituko cha taifa siku hizi huyu ametoka kuwa dada wa taifa, kuwa sweetheart wa taifa, asiva amekuwa kituko cha taifa. Yani hana chochote cha kunishawishi tena mimi kumshabikia huyu dada. Zamani nilikuwa nampenda kweli kweli, nilikuwa nampenda mno, lakini sasa hivi naona kama vile hamna chochote. Yaani udada nilimuona siku nyingi yuko hivi hivi, habadilikagi. Nilikuwa namsifia, namuona kabisa Wema Sepetu ni mdada fulani ambaye hatakuja.
Andika vitu vya ajabu. Wanasema kwamba kumbe nywele zikiwa safi hazina tatizo kuingia katika chakula, au ni ushamba wangu jamani? Wanasema kwamba Chimama wa Chibaba, sauti ya kumtoa nyoka pangoni ndo hii sasa. Wanasema kwamba Chibaba wetu yuko wapi jamani? Tumemisi pia mkiwa pamoja. Wasema Chimama wa Chibaba, wasema kwamba hapo ndo kajikaza kwenye sele sauti hiyo jamani. Kweli mtoto yuko vizuri. Hapo hana makeup, WEMA SEPETU ni mzuri jamani, tuacheni masiala. Na hapo dada watu hana makeup wala nini. Alafu cheki alivyo mzuri, mrembo kweli kweli, anavutia. Yani mpaka natamani mimi angekuwa ni kamke kangu basi ningefurahia sana. Mungu nisaidie nipate mwanamke mrembo kama huyu. Kwamba the way alivyo huyu dada anavutia kweli kweli, yani mpaka nakwambia angekuwa na uwezo angekuwa naye kama mke wake. Ndio hivyo, omba, omba tu Mungu, omba dua, inawezekana kumpata. Yote yanawezekana, hakuna ambacho kinashindikana bana. Unaweza kumnyang'anya Chibaba na huyu akawa wa kwako, japokuwa ni swala ambalo ni gumu kweli kweli, lakini inawezekana, wala sio kitu cha kushangaza. Si kitu cha kushangaza kabisa, inawezekana akawa wa kwako. Sasa kwamba ila WEMA SEPETU jamani ni kapole hivi. Ndugu zake wengine WEMA SEPETU huwa wako wapi? Kuna dada zake wale mkiwa nawafahamu, lakini siku hizi hata siwaonagi. Siku hizi hawaonekani, sijui watakuwa wapi maskini wa Mungu. Kwamba kuna dada zake WEMA SEPETU walikuwepo, wapo mpaka sasa hivi. Lazima tu kwa sababu wenyewe si watu wa mitandao, ndio maana huyu anauliza jamani wako wapi wale ndugu zake na WEMA SEPETU. Wapo kweli kweli. Wasema kwamba mwaka jana niliwahi kukuombea baraka za kipenzi, Allah akujalie uzao, na unapoomba njema basi lazima ujiombee na we mwenyewe. Baraka zako zipo kwa Mwenyezi Mungu. Mimi naamini utapata kila ambacho nakihitaji tena kwa wakati sahihi. Endelea tu kuomba dua, na Mungu wetu ni mwingi wa huruma. Trust me, utafanikiwa na utapata mtoto wa kwako. Kwa wanaambia kwamba yeye pia usitegemee tu maombi ya watu, wewe pia jiombee mwenyewe. Shogangu WEMA SEPETU ni mzuri jamani. Yaani WHOZU alipata mwanamke kabisa, alafu katoto kapole, kastaarabu, kastahimilivu, kako na mambo mazuri kweli kweli. Mungu akusaidie, Mungu akulinde, uweze kupata kile unachokitaji katika maisha yako. God is good. Trust me, one day utapata kile ambacho unakihitaji wewe. Wasa kwamba jamani, mbona kama vile kanazidi kuwa katoto kadogo, kanazidi kupendeza, kamchunu ketu haka. Kanazidi kupendeza, kanakuwa kazuri kapya kabisa, kalembo ketu haka kasiokuwa na makuu kabisa. So jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi ili kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane kwa info na updates za kutosha zaidi.